ABi Films, a new vision.
Kuhusu nini?
Nitakutana na wewe muda mrefu hatujakutana.
Wewe ile juzi tumekutana umeniumiza kama nini hadi nimeshindwa kumpa mume wangu, ananiuliza kisa nini. Naogopa mwenzangu.
Sikiliza, ile siku bahati mbaya bwana.
Ah, bahati mbaya itakuwa na hiyo siku unayotaka tukutane lini? Hapa kwenyewe nipo kwenye maandalizi ya kumwandalia mume wangu, anasafiri kesho.
We.
Eh, anasafiri.
Ile boya linaondoka.
Eh, anaenda kikazi.
Bwana, hiyo imekaa poa hiyo. Kwa hiyo anasafiri kesho.
Kwa nini? Kesho anasafiri yeye alfajiri.
Yaani yule mimi namuombea asafiri aende apate ajali, mimi nibakiwe naye kama vipi, kwani usiachane naye kabisa.
Ah, hapo kuachana na mume wangu siwezi.
Somalia, mimi kesho ndo naenda kulala kwa yule demu. Sasa nawaza nikalale kama siku mbili tatu hivi. Ila mimi najua mke wangu atakuuliza. Sasa mimi na wewe tupange kitu hiki ili kama atakuuliza jibu utakalompa na nalompa mimi ziwe zinafanana. Kwa sababu si unajua shemeji yako alivyokuwa mtata yule.
Ah, sawa, atakavyokuja nitamjibu kwa kadri nitakavyoweza, lakini unaenda kukaa siku mbili siku tatu, unajua kipengele ujue hicho na ujue cha mtu sumu.
Ndio anasema mke wa mtu sumu, lakini mume wa mtu pia si maziwa.
Lakini hebu hilo jo jifishe wewe, laiti ungekuwa ni wewe ingekuwaje hapo? Hapo ingekuwa kipengele hapo.
Sasa kipengele kinatoka wapi hapo? Wanadamu mnakuwa na maneno ya kutishana tishana. Wakati mwingine ndio tunapeana matumaini bwana kwamba da mwanangu bora ulivyo unavyoenda si nini hivyo bwana, acheni uduanzi bwana.
Sasa mke wangu, mimi naomba nikuache ubaki salama, sawa mama?
Mume wangu natamani hata usiondoke.
Jamani, sasa nisipoondoka tutakula nini mke wangu?
Na ni kweli.
Na safari hii sitaelekea tena Bukoba, nitaelekea Mwanza. Sawa mama? Kwa hiyo mimi naomba tu ubaki salama.
Haina shida, sijua mimi tena. Tunda lako talikuta kama utakavyoliacha.
We, unajua natamani nipige picha ili niangalie kama kutakuwa na tofauti nifanye ukaguzi.
Amna mume wangu. Kweli, ila sema tu ufanye urudi.
Sitachelewa. Hata hivyo muda umeshanitupa mkono. Mimi naomba nikuache ubaki salama, lakini usiache kuniombea mke wangu, sawa?
Mke wangu vipi, zimekauka au ndio unaanua tu?
Ah,
Bado mume wangu naona bado kidogo zina unyevunyevu kama hivi. Naona bado nilikuwa najitahidi kuzitandaza hapa kidogo.
Chana nazo, jua bado lipo litakauka tu. Hapa Msomali amenipigia simu. Kuna kazi imetokea, ndo nataka nikimbie tuende tukaifanye. Ni kazi ya muda mrefu kidogo.
Mume wangu kazi gani hiyo ya muda mrefu? Niambie kwanza tusifichane.
Usijali mke wangu, mimi nitajitahidi kurudi.
Naomba basi usichelewe kurudi.
Nitajitahidi niwahi kurudi.
Vipi mtoto humu ndani umemuaga kwanza?
Akiamka utamwambia babake nimetoka.
Maana ndio roho yako, lakini mume wangu umekosa nguo nyingine. Mbona kama hii nilifua nikaiweka tu. Ungechukua hata angalau kidogo ile ambayo nilikuwa nimeinyoosha.
Mimi naona hii ndio sawa, kazi zenyewe bwana, unaweza ukaenda ukakuta kubeba zege, alafu umepigilia suti wapi na wapi.
Au kazi gani mume wangu jamani? Sasa mwisho naogopa hata kufunga nitakukaba. Basi ngoja nikutengeneze mume wangu uende vizuri.
Hili linatosha bwana, hili ndo la kazi.
Lakini mume wangu wewe ni handsome tu. Japo nimekupenda hivyo hivyo.
We, unajua hata wewe mke wangu ni mzuri sana.
Kweli. Kweli mume wangu.
Wewe ni mzuri sana. Yaani ndo maana mimi nilikuchagua wewe.
Asante. Ndio maana nakumisi. Mume wangu jamani. Kazi njema.
Haya, poa. Basi mimi nikutakia siku njema.
Mume wangu.
Ah, poa.
Blaza za saizi
Nzuri.
mimi na imani kwamba hii sura songeni sana kwako.
Ya, nakukumbuka. Ulikuwa unasemaje?
Unanikumbuka? Sasa blaza, mi sijui nianze wapi si ili unielewe jambo hili.
Asema kwa sababu niko busy, nahitaji kuondoka saizi.
Blaza, unajua mimi na uchungu sana, sijui hata nianze wapi kukwambia habari hii. Kwa sababu gani? Mke wako kila ukiondoka wewe, kwa mtu anaingiaga ndani. Ni kabisa na hala kabisa na ni kwako. Sasa si kama ule mtu yani nikasa yani sielewagi, mimi naumia sana kama na mwenzako. Maana sasa leo nikuona tutaifanya nikufikishie wewe mhusika.
Sawa. Ni mara ngapi nimekukataza kuhusiana na habari za kumuhusu mke wangu?
Ni mara nyingi sawa, ni mara nyingi sana, lakini
Brother, mi mke wangu namwamini sana. Mke wangu hawezi kunisaliti hata siku moja. Namwamini sana mke wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu habari za kumfuatilia mke wangu si nini, achana nazo bro. Katika vitu ambavyo sifikirii ni mke wangu kunisaliti. Bro, mke wangu tunapendana sana. Alafu tumetoka mbali sana. Kwa hiyo unavoleta habari za kumuhusu mke wangu, unanikosea bro.
mimi siongei nikiwa kama mnafiki. Naongea nikiwa na ushahidi wa picha kwa sababu alivyoingia tu nikatwanga picha.
Tunaweza kuona
Na ushahidi wa picha huu hapa. Huu hapa. Sio kuongea mama jamaa mnafiki mnafiki, ushahidi huu hapa.
kuna mtu mwingine ambaye anafahamu hili swala?
Hapana, hiyo ni siri yangu. Maana nikasema nikikuona wewe lazima kukuambia kwa sababu ndio mhusika mkuu.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa taarifa.
Haina shida.
Haya, ila usimwambie mtu yote hili swala, sawa?
Ah, sawa.
Ina maana mke wangu kile ambacho nilichomwambia jana kukielewa, lakini mbona ananizalilisha mke wangu? Mungu nisaidie.
Yes, habari.
Ah, safi ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Ah, kwema vipi?
Aisee, unapenda sana kupumzika hapa eh?
Ah, unaona na mazingira yenyewe hapa kuna upepo mzuri. Bwana vipi? Mbona uko hapa?
Aisee, nimeshindwa kusafiri kwa sababu gari bado haijapakia mzigo.
Ah.
Kwa hiyo itanibidi nisubiri mpaka kesho. Na safari hii nadhani nitaelekea Tunduma.
Sawa. Ni jambo zuri pia. Alafu nakumbuka tuliongeleaga masuala ya kazi. Sasa sijui imeenda vipi.
Swala lako la kazi nalikumbuka na bado nalifanyia kazi. Unajua natakiwa nihakikishe na kupatia kazi yenye kueleweka. Na mabosi zetu sasa hivi kidogo wamekuwa wasumbufu sana. Kwa hiyo usijali, nitakutafutia kazi yenye kueleweka. Kwa swala la kazi tuombe Mungu. Kuna sehemu nasikilizia mambo yakikaa sawa tu, nitakujuza.
Da, bwana
Nataka nikuweke sehemu salama.
ni bora iwe hivyo maana unajua kwa kaa nyumbani hapo kunachosha.
Bwana. Kukaa nyumbani pia sio vizuri. Mtoto wa kiume unatakiwa ujishughulishe ili upate 100, 200.
Kweli kabisa. Sasa tuingie basi hata ndani.
Haya, sijui tutapika nini leo. Mimi nitakula hapa hapa bwana.
Ah, inabidi upike wewe.
Nikumbate baby nikumbate, nikumbate baby nikumbate, nikumbate baby nikumbate, nikumbatie. Kama mapenzi ni upofu, mi kwako sioni tena, na kama mapenzi ni ugonjwa, mwenzako naugua, sioni sisikii tena, limeniteka lako ghuba, sijuti kuwa na wewe, kozi nimekuchagua mwenyewe, penzi lako limefanya nilewe, atulumbani kama kuku na mwewe, hodari wa mapenzi sijaona kama wewe, kama we, sijaona kama we. Ongeza mapenzi nikoleze, oh baby nikoleze, nikoleze, oh baby nikoleze. Hodari wa mapenzi sijaona kama wewe, kama we, sijaona kama we. Ongeza mapenzi nikoleze, oh baby nikoleze.
Ah, sasa ndugu yangu, leo maji baridi hamna. Utakunywa haya ya moto. Au sio? Oa.
Oya.
Vipi ndugu yangu? Mbona una mawazo?
Oya. Hatari sana mshikaji wangu. Hivi unajua kuna siku nitakuja kuwa na familia, nitakuja kuwa na watoto. Sasa natakiwa niwatafutie watoto wangu mama yao aliyekuwa bora, ila hata siku akikaa wanisifie baba yao kwamba nimewatafutia mama aliyekuwa bora.
Mbona nashindwa kukuelewa? Ni familia gani ambayo unazungumzia wewe? Hali ya kuwa tayari una familia.
Nina mke tu, sina mtoto. Sasa je, mtoto wangu nitakuwa nimemtafutia mama aliyekuwa bora? Sijajua kwamba huyu mwanamke niliyekuwa naye atakuwa ni bora kwa watoto wangu. Watoto wangu siku moja atanisifia kwamba baba ametutafutia mama aliyekuwa bora. Ndio niko nafikiria hilo.
Hem, nisikilize ndugu yangu. Unajua mimi naamini mwanamke uliyekuwa naye ni mwanamke mzuri, pia ni mwanamke mwenye heshima. Naamini pia atakuwa ni mke bora kwako na kwa familia yako kwa ujumla.
Ni kweli na mwanamke bora, mwanamke mwenye heshima. Ujue nyumba zina siri nyingi sana. Laiti kama nyumba zingepewa vinywa vya kusema, zingetoa siri za watu wengi sana. Ukimya wa nyumba unaouona ndani yake kuna vitu vingi sana. Lakini huwezi jua kwa sababu maisha yanapangwa na Mungu. Na hata sijui kwa nini Mungu huwa anatukutanisha na watu ambao anajua kabisa hawawezi wakadumu.
Mimi hapo kwenye nyumba siwezi kukupinga. Naamini. Unajua nyumba zina siri kweli. Ila tuachane na hayo. Maji haya.
Unajua nilishasahau kama nilishaagiza maji.
Tatizo na mambo mengi sana.
Hapana.
Bwana, unajua maisha. Unajua Wewe acha tu.
Huwezi jua. Huenda kuwa leo sikusafiri, labda ningepata ajali, ningekufa. Lakini Mungu alikuwa anatafuta sababu ya mimi kutokusafiri siku ya leo. Na ameipata.
Sawa, vipi ametosha?
Ah, ndugu yangu.
Kunywa maji wewe.
Yaani ugali wenyewe tuliokula nusu nataka tushindilie na maji.
Basi sawa.
Niongeze tu, niongeze.
La kutosha.
Shukrani. Unajua ndani kwako ni joto sana. Yaani kuna feni lakini wapi? Tafuta hela ikaisi bro. Highness. Dynasty mke wangu. Dynasty. Mungu wangu. Ha. Dynasty. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenda kazini nikisafiri ndio uchafu ambao unaofanya au Dynasty? Dynasty mke wangu unanizalilisha. Unanizalilisha Dynasty. Kwa nini hukwenda kufanya mbali Dynasty? Dynasty. Unadiliki kuingiza mwanaume kwenye chumba changu Dynasty. Unanizalilisha sana mke wangu. Unanikosea Dynasty. Ni bora ungeenda kufanya mbali. Ni bora ungefanya huko ambako mimi sioni. Unanizalilisha. Hivi Dynasty, majirani ambao wametuzunguka wananichukuliaje mimi? Dynasty, wananiona mimi ni mwanaume ambaye simridhishi mke wangu, si ndio? Sasa ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka unatoka nje ya ndoa yako Dynasty? Unanizalilisha mke wangu. Unanikosea. Ni bora hata ukaenda kufanya mbali huko mimi sione kuliko kufanya kwenye kitanda changu. Ni bora hata ungeenda kufanyia huko kwenye kitanda changu Dynasty, nilichonunua kwa pesa yangu Dynasty. Dynasty mke wangu, hichi ni kitanda kwa ajili ya kutumia mimi na wewe tu Dynasty. Dynasty, hicho ambacho unampatia huyu ni kitu ambacho nataka unipatie mimi tu peke yangu Dynasty. Unanikosea sana Dynasty mke wangu. Unanikosea. Unaniuzi Dynasty. Mke wangu, usichopenda kufanyiwa usimfanyie mtu. Kama wewe haupendi kuumizwa, basi usimuumize mtu mwingine.
Kwenye hii dunia la haula, nimeona mengi sana, mazuri na yenye rana, ila Mola ndiye. Kwenye hii dunia baby, nimeona wengi sana, wazuri hawana maana, wamenitesa kule. Nahisi shida dunia, teseka baby, ugonjwa wa mazoea, shida inapozidi raha huwa inakaribia, dua sina budi, naamini atanijalia. Shida inapozidi raha huwa inakaribia, dua sina budi, naamini atanijalia. Ni wewe uliyeapa kwamba utazikwa na mimi, ni
Maisha vinavyohuzunisha ni vingi sana kuliko hata vinavyofurahisha. Sijui hata kwa nini Mungu anatukutanisha na watu ambao tunajua kabisa watakuja kuiumiza mioyo yetu. Kwa nini? Dainess, wewe ni mke wangu wa ndoa, najulikana mpaka kwenu. Kesho na kesho kutwa napita mtaani, wananicheka, wanasema muone yule pale, mke wake ni malaya, mke wake jamaa akitoka akiondoka anaingiza wanaume ndani. Hapo utakuwa umetufaidisha au utakuwa umenizalilisha? Dainess, muombe Mungu akupe hekima, muombe sana Mungu akupe maarifa. Leo uko na mimi, kesho utakwenda kuishi na mtu mwingine ambaye tofauti na mimi. Usije ukamfanyia hichi ambacho mimi umenifanyia Dainess. Dainess, mke wangu, mke wangu, fimbo ulionichapia leo ni fimbo kali sana. Ni bora hata ungechukua gongo ukanipiga nalo. Ni bora hata ungechukua fimbo ukanichapa au risasi ukanipasua pa nikafa, kuliko hichi ambacho umekifanya. Hakuna kitu kinachoumiza kama mapenzi. Ukiwa una hasira, unaweza kufanya kitu chochote. Simu yangu, simu yangu, simu uko wapi? Simu uko wapi? Simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu. Erasto, hebu naomba uje nyumbani, mpitie na Kagie hapo, ondoka mcheki na Benson. Naomba mje nyumbani haraka sana. Fanyeni haraka jamani, fanyeni haraka, fanyeni haraka mje nyumbani. Sawa, hakikisha unavyokuja njoo na mafuta ya Baby Care. Ah, sawa. Endeni mkaoge.
Nimesema ndio nikaoge. Brother, si nimesema mwende mkaoge. Sasa mnasubiri nini mpaka sasa hivi?
Naenda tume.
Haya, mwende mkaoge. Fanya haraka bro. Haya, ingieni huko mkaoge. Mfanye haraka huko. Jamani, ina maana muda wote wanaoga tu mpaka sasa hivi?
Kwa nini lakini ulinidanganya?
Tusilaumiane. Tusilaumiane kabisa, tusilaumiane.
Kila mtu amesafiri wewe.
Kwani sitafute njia ya kutoroka lakini.
Si nimesema muoge au? Kwa nini mpaka sasa hivi hamjaoga? Ogeni basi na mimi nataka kuja kuoga. Au mnataka tuoge wote? Haya, fanyeni haraka. Kuoga si dakika 3 tu, dakika 4 tu unakuwa umeshamaliza. Nyinyi mnaogaje masaa 5? Mpaka nataka kulala bwana. Mapenzi kayaanzisha nani? Mapenzi yananitesa jamani. Mapenzi sijui kayaanzisha nani. Oh, mke wangu ukitoka kuoga unapendeza. Oh, bro, umeoga? Vipi maji ni ya baridi sana au ni ya moto? Hivi tano mwanangu. Baridi. Unajua huyu mke wangu huyu unavyopata naye shida nikikuachia wewe, sidhani kama utamuweza. Unampenda tu kwa sababu niko naye. Lakini nikikuachia wewe huwezi, umwezi. Anasumbua sana. Sasa nyinyi jiandaeni hapa. Sigombani hapa. Hey, unataka kwenda wapi? Ulikolala wewe ndiko nilikoamkia mimi baba. Funguo hii hapa. Kwa hiyo hauna tena pa kwenda. Na hizi silaha hizi naomba tu nikaoge nazo. Maana unaweza ukanigeuka wewe ukaanza kunipiga nazo silaha zangu mwenyewe. Brother, na hichi kisu siwezi kukiacha. Haya. Mke wangu mwandalie ile suruali, sawa baby? Mwangalize ile suruali. Hii shati nitampa avae. Karibu. Pita.
Ah, Wakila.
Oh, Lasa. Karibuni sana.
Asante.
Naona una ugeni ndugu yangu.
Niko na ugeni. Ile pale ni shemeji yangu, ni kaka yake na mke wangu.
Anakaa Magomeni. Kwa hiyo wamepata msiba wa ghafla, kwa hiyo asubuhi na mapema wanatakiwa kuelekea Bukoba Kaitaba.
Pole sana bwana.
Da, asante sana. Ndio hivyo bwana, unajua msiba usikie tu kutoka kwa mwenzio, sio kukute wewe.
Ah, poleni bwana.
Poleni.
Da, afu ndio hivyo, afu ni baba yake mdogo na mke wangu. Alikuwa akipigana naye sana simu, wanapendana sana na babake mdogo. Ndio huyo ambaye amefariki. Eh bwana.
Ah, sasa yale mafuta ni haya hapa.
Asante sana. Unajua bwana Erasto, mafuta yangu yameisha. Mimi ni mtumiaji mzuri sana mafuta ya Baby Care. Sasa nimewaita hapa, kuna sehemu nataka tuelekee mimi pamoja na nyinyi, pamoja na mke wangu na shemeji yangu. Tutatoka hapa tutakwenda sehemu ambayo kwa ajili ya kupumzisha akili zetu. Ha?
Oh. Sawa.
Oh, mi nimeenjoy sana kuwa pamoja na nyinyi. Kama mnavyojua shemeji yenu amepata msiba, amefiwa na baba yake mdogo. Alafu mke wangu alikuwa anampenda sana baba yake mdogo.
Shemeji.
Baby, pole pole sana, najua nakukumbusha mbali.
Pole sana shemeji.
Kwa hiyo mi naomba mnaweza mkaenda kupumzika. Niliwaitia hilo tu, tuwafariji wafiwa. Sisi tunaomba tukalale na nyinyi mkalale.
Sami, nadhani ungenipa ushemeji yako nikalale naye ili nyinyi muenjoy.
Anataka kwenda kulala na shemeji yangu. Baridi, unaenda kulala kwa shemeji yangu?
Sawa, ngoja tu nikalale naye.
Eti bora niende nikalale naye. Jamani, hawa wamefiwa. Sasa kama wamefiwa, usingizi unatoka wapi? Kwa hiyo lazima mimi nikae niwamfariji mke wangu, nimfariji shemeji yangu, tufarijiane. Au nyinyi mnaonaje?
Shemeji. Pole sana bwana. Imeisha wangu. Au semaje mama?
Mimi na usingizi, twende tukalale.
Au sijali.
Sana sana labda tu mnisaidie tu kuwasindikiza ndani waende wakalale. Wapelekeni waende wakalale.
Basi hilo halina tatizo.
Shemeji. Wewe.
Hakikisheni mnawaweka ndani wanafika salama.
Ah. Shemeji pole bwana.
Twendeni ndani.
Imeisha hiyo.
Mpwa.
Oa.
Demu wako mkali.
Ayo maisha mimi na wewe kulala nyumbani.
Una bonge la demu.
Tunaenda kwa Kagongwe.
Ah. Okay, Mungu.
Hawa tayari wamefika.
Wamefika eh? Wewe ndugu yangu bwana.
Mimi naenda.
Ndugu yangu, wazungu wanasema good night.
Kesh. Kesh.
Hey. Unajua kumwacha unempenda aende kwa anayempenda, huo nao ni upendo. Are you ready? Muombe Mungu akupe hekima na maarifa. Sasa inatakiwa tulale, sawa eh? Muda wa kulala umefika, tulale. Kila kitu tutajua kesho. Takiwa mlale kwa sababu si unajua usiku umeshaingia eh? Na usiku ukifika lazima tulale. Ha? Sasa msipolala bana, bro, wewe unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Eh?
Naitwa Steve.
Ah, unaitwa Steven.
Eh.
Tuachane nayo. Sasa nyinyi laleni. Sasa wewe lala na mimi nalala, tutaongea vizuri asubuhi kwa sababu muda umeshaenda. Au wewe unasemaje? Na kama mnataka kuendelea kufanya chochote kile, looks sawa, ila mi nalala nageukia huku aka, sitaki ushahidi, sije nikaulizwa na Mungu ilikuwaje wenzio wana nini. Sawa, mi naangalia huku. Kama mnataka kudonyoana mdonyoane, sawa. Mi nalala naangalia huku, sitaki mimi matatizo na walimwengu, ila msizime taa, msizime taa, sawa? Taa msizime. We baba, wapi unaenda usiku wote huu?
Unaona usiku wapi unaenda? Ukikutana na sungusungu akakupiga ukadhani mwizi. Hebu fanya mpango urudi ulale bwana. Usiku wote unataka kwenda wapi baba? Eh? Haya, umeenda nje huko sungusungu amekupiga ukajua mwizi. Haujafa ukanipa kesi mimi? Fanya uje kulala bwana. Fanya bwana uje ulale bwana. Usiku huo unataka kwenda wapi sasa? Kama unataka funguo mlango mimi nimefunga huo. Funguo hii hapa. Umeiona? Nimefunga. Kwa hiyo wewe urudi tu ulale. Sawa? Ha. Wewe njoo tu ulale. Tenda nje huko utakufa. Utanipa kesi mimi.
Shem. Shemu wake. Ah, hata usikii jamani. Shem za hapa.
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Vipi? Na nili una taarifa zote kuhusu rafiki yako?
Steve?
Ndio.
Hapana, sina taarifa naye.
Lakini mbona jana wakati anaondoka alinyaga kwamba mlitoka naye mlienda kwenye mishe na hajarudi toka jana hiyo.
Tangu jana?
Tangu jana ninavyoongea hapa.
Hapana, sina mishe naye. Labda kuna mtu mwingine alikuwa na mishe naye.
Aondoke na nani sasa?
Kuwa na amani.
Sawa Shem. Shem, nilikuwa naomba unisaidie kiasi chochote cha pesa kidogo ambacho ulicho nacho angalau kitakinistiri angalau kwa siku ya leo nipate hela ya kula na mwanangu.
Ah, shemu lake mimi mwenyewe nimecharara.
Tulia basi.
Labda hiki hapa, lakini mwenyewe ndio hivyo yani.
Asante sana.
Ni kuchakara.
Asante sana. Mkina mtosha Shem, Mungu akubariki sana.
Ah, shemu lake.
Sasa sijui atakuwa ameelekea wapi mwanaume jamani. Mbona anipa mawazo?
Atarudi, atarudi.
Na mtoto mdogo kweli?
Atarudi, hata usijali.
Ah, Shem nashukuru, ngoja mimi niende.
Haya, haina shida.
Haya.
Ah, karibu.
Asante Shem.
Unajua mke wangu wewe ni mzuri sana eh? Sijui hata kwa nini nilichelewa kukujua. Unajua tatizo ni nini? Kuna siku utakuja kuwa na familia. Mimi nitaitwa baba na wewe utaitwa mama, si ndio? Sasa natakiwa nihakikishe kwamba watoto wangu ninawatafutia mama aliyokuwa bora, ili hata siku moja watoto wangu wanifurahie mimi baba yao kwa kuwatafutia mama yao aliyokuwa bora, si ndio? Mke wangu nakupenda sana. Chochote ambacho kimetokea humu ndani usimwambie mtu, sawa? Sasa mimi nataka kutoka na Steven, kuna mahala nataka kuelekea naye. Sasa wakati narudi sijui nije na mboga gani kwa ajili ya kupika mchana. Nije na nyama? Niambie basi mke wangu, au nipitie vile vidali ambavyo unavipendaga, vipapatilo. Basi mimi nitapitia samaki wa sangala kwa sababu ndo chakula ambacho mimi nakipenda. Na wewe nitakupitia nyama ya kuku pale kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mchana, sawa? Baby, kuwa na amani, sawa? Na usije ukasubutu kumwambia mtu hili swala, kwa sababu ukimwambia mtu utakuwa umenizalilisha sana. Sawa mama? Utawafanya wafikirie vibaya, utawafanya wanihisi vibaya, labda kama vile mimi sikulizishi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ibaki tu kuwa siri ya mioyo yetu, sawa? Sawa mama? Cheka basi. Unajua mimi napenda sana kuona tabasamu lako. Wakati unatabasamu yale meno yako mawili ambayo katikati yameacha mwanya. Eh? Oh, Steven. Umeshamaliza kuoga eh? Sasa mbona umetoka na sabuni baba?
Basi usiende. Utachukua nguo kwa ajili ya kujifutafuta. Sasa zile nguo zako ulizokuja nazo utaziacha hapa, sawa? Mke wangu atakupatia nguo nyingine kwa ajili ya kuvaa, sawa baba? Haya. Njoo.
Bro, pale ndo nyumbani.
Oh. Pale ndo nyumbani. Na yule pale ni nani?
Yule ni mke wangu.
Oh. Yule ni mke wako? Safi sana. Sasa kwa nini bro unashindwa kutulia kwenye ndoa yako? Kumbe una mke mzuri. Na yule ni mtoto wako?
Yule ni mtoto wangu pia.
Wow. Una mtoto mzuri sana. Kwa nini unaamua kutoka nje ya ndoa yako? Au kuna kitu ambacho mke wako hakupatii unakipata kutoka kwa mke wangu na ndio maana unamsaliti? Wewe huoni kwamba unaweza ukamsababishia matatizo mke wako? Haukuwahi kulifikiria hilo? Hivi kwa mfano ikatokea labda mimi na mke wangu tumeathirika, huoni kwamba utamletea nayo malazi mke wako? Umemuoa?
Bado.
Kwa nini hujamuoa? Jitahidi uoe bro. Unajua kuishi na mtoto wa mtu alafu hujamuoa, hata Mungu hapendi. Ndoa yenu inakuwa haina baraka. Mchunge sana mke wako. Kama mpata mwanamke mzuri ambaye ametulia kama vile, kwa nini usitulie kwenye ndoa yako? Ni kipi ambacho kinasababisha mpaka unaamua kuchepuka? Hivi angekuwa amefanya mkeo ili swala, wewe ungelifikiriaje? Unaweza kwenda kumuona?
Hapana bro. Labda nafikiri wakati mwingine tungeenda.
Hapana, moyo wangu unanisukuma kwenda kumuona shemeji yangu. Twende.
Mume wangu. Haya. Zako utokako.
Shemeji samani, mimi naitwa Fabian. Ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye muda mrefu sana, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Wakati niko mjini nafanya shopping, niliweza kukutana naye Kariakoo. Kwa hiyo nilimuomba niende naye nyumbani ili akapaone nilikojenga huko Mbezi Beach. Sasa jana ndo nilikuwa naye huko. Kwa hiyo shemeji, naomba umsamee badala yangu, ila nisamee mimi badala yake.
Sasa mbona hakunipa taarifa muda wote huo kama alikuja kwako? Kuna simu alikuwa amezima kabisa. Mbona hakunipa taarifa?
Simu yake ilikuwa imezima chaji, kwa hiyo na hata hivyo tulikuwa busy sana mjini kwa ajili ya kufanya shopping, nilikuwa nanunua vitu hivyo tu shemeji, ila tu tunaomba utusamee sana.
Sina cha kusema.
Sasa shemeji, hii hela kidogo tutafanya fanya matumizi hapa nyumbani kwa hizi siku mbili.
Shemu. Shemu, asante nashukuru.
Asante sana. Mi naomba ukipata muda na nafasi mje nyumbani. Steve, mtakuja lini nyumbani? Fanya uje bwana. Shemeji, nashukuru sana, nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana, karibu.
Asante sana. Asante sana. Steve, uje nyumbani bwana. Lini utakuja?
Tutakuja.
Okay, bye. Bye. Tuwasiliane bwana.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Kulikoni?
Nimekuja tu kuwasalimia.
Dainesi. Kuja kunisalimia mwanangu na mabegi hivi minguo imejaa hivi na kuja kunisalimia. Ulikotoka kweli uko kwema?
Kwema mama.
Hapana. Dainesi unanitia mashaka. Niambie mimi mama yako, kama maji yamezidi unga huko mwanangu, niambie tu.
Hamna mama, hamna kitu.
Haya. Wao mume wangu. Jamani nikumisi.
Asante.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana. Pole.
Asante mke wangu. Kwema hapa nyumbani?
Hapa nyumbani kwema tu, isipokuwa binti yako yupo ndani.
Yupi?
Dainesi.
Kuna tatizo au kapewa talaka?
Yaani hapo hata sielewi mume wangu.
Wewe umempokeaje? Ungemrudisha kwa mume wake.
Mume wangu unaongea tu. Mimi mzazi nichukue hatua kali kama hiyo, sijui mwanangu huko alikotoka kuna nini.
Kisheria ni makosa.
Najua mume wangu, lakini kama we mzazi utafanyaje? Lazima ukae na binti yako vizuri, muulize mwanangu kuna nini, umuulize taratibu, shuka. Lakini ukienda hivyo ulivyokuwa hawezi kusema.
Haya, ngoja nikamwone.
Ila umependeza mume wangu.
Asante.
Haya, karibu, mimi ngoja nimwage takataka.
Baby. Sweetheart. Baby.
Mwanangu, tumekuita hapa, hatujui chochote kuhusu ujio wa mke wako, na wala wewe hujatupa taarifa yoyote.
Baba, mimi mke wangu sina tatizo naye lolote lile. Labda kama kuna tatizo ambalo limepelekea yeye kuondoka nyumbani, aseme. Eti mke wangu, tatizo ni nini mpaka umeondoka nyumbani?
Kama kuna kitu ambacho mimi nimekukosea mke wangu, unaweza ukawaambia wazazi, kwa sababu hao ndio wazazi wetu. Maana mimi narudi kutoka kazini, nimekuta hayupo. Sasa nikashangaa kumkuta yuko huku.
Mume wangu, hivi unawaelewa? Haiwezekani mwanamke anakuja, yani sura yake inaonesha kabisa alikotoka kuna tatizo, lakini kila ninavyomuuliza ananiambia mama, nimekuja kusalimia. Kila ninavyomuuliza ulikotoka kwema, ananiambia mama, kwema, nimekuja kusalimia. Saa hizi naye mume wake kaja, anaonekana kabisa walikotoka huko kuna shida. Hapa wanatuzunguka sisi, kila unapouliza asemi. Sasa mimi nilifikiri labda mwanaume anavyokuja hapa atatuambia chochote kile kinachoasibu. Hawasemi. Sasa hawa mume wangu wanatuzunguka sisi, wanatuzunguka.
Hapana mama, mimi sina tatizo lolote lile na mke wangu. Na mimi nampenda sana mke wangu, hata yeye mwenyewe anajua. Laiti kama kungekuwa kuna tatizo, nisingeacha kumpigia simu baba au kupigia simu wewe mama. Labda kama kuna shida mke wangu, naomba uambie. Lakini kama hamna, naomba uchukue begi lako twende nyumbani. Twende nyumbani mama. Mke wangu, chukua begi twende nyumbani.
Mama, baba, naombeni mnisamehe.
Mbona unatuchanganya mwanangu? Tukusamea, umefanya nini?
Mume wangu naomba nisamehe.
Mke wangu, haujanikosea. Sasa nikusamee nini? Eh? Mke wangu, haujanikosea. Nakusamee kitu gani?
Baba, mume wangu aliniaga na safiri. Sijui kilichotokea. Amenifumania mume wangu.
Toba! Sasa mke wangu, yani tumeshindwa kulimaliza ili wenyewe mpaka mama kuwashirikisha wazazi. Mke wangu. Baba na mama. Ni kweli mke wangu nilimfumania jana, lakini hivi ni vitu vidogo tu kwamba tunaweza tukakaa wenyewe na tukavimaliza. Nashangaa amekuja nalo mpaka huku. Mke wangu, kama shida ni hilo au kuna tatizo lingine, basi kama hakuna, chukua begi lako turudi nyumbani. Mimi nadhani hakuna shida.
Mume wangu, hichi kitu hakiwezekani. Haiwezekani mume wangu, mwanaume amfumanie mke wake ndani, halafu anasema nimekusamee, yani kirahisi rahisi anasema nimekusamee. Hivi inawezekana? Uliowahi kuona wapi? Na kama amemsamee, amemsamee kivipi? Haiwezekani ampikie chakula, wanalala, yani anampikia chakula wanakula, wanalala kitanda kimoja, asemi chochote toka mfumanie, halafu awe na amani. Hivi inawezekana kweli? Hata ningekuwa mimi mume wangu nisingekuwa na amani, lazima ningerudi nyumbani. Sasa kama anasema amemsamee, aongee hapa mbele ya kikao kama amemsamee, na sisi wote tujue amemsamee kiasi gani na amemsamee kivipi, tujue
Mama, mke wangu nampenda sana na mimi nimeshamsamehe.
kivipi.
Sasa unataka nifanyeje? Basi sawa. Baba, huyu ni mke wangu nampenda sana na kule ni kwake. Akijisikia kurudi muda wowote atarudi. Sawa mama? Sasa kwa kipindi ambacho uko hapa, hii pesa itakusaidia basi kwa matumizi madogo madogo. Baba, hii hela basi itawasaidia kwa kipindi hichi ambacho binti yenu yuko hapa nyumbani. Na akijisikia kurudi nyumbani saa yoyote na muda wowote, naomba mumruhusu arudi kwa sababu kule ni kwake. Sawa mama, sawa baba.
Hata yangu namba kwa simu yako ukifuta, ila langu jina kichwani yalitakutoka. Masaibu mengi sande daring yanipata, silali kwa njozi, baridi mvua ikinyesha, huminali natamani uje ujue ukweli kwa yale uloamini kwa watu wale wale. Natamani uje ujue ukweli kwa yale uloamini kwa watu wale wale.
Dari naumia, kusemwa semwa na watu sande